Hali ya wasiwasi inazidi kutanda katika kaunti ya Bungoma baada ya mtu mmoja kuuawa kinyama huku mwingine akiachwa hali mahututi katika kijiji cha Matili, eneo bunge la Kimilili, siku moja tu baada ya msaidizi wa mbunge wa Kanduyi kupatikana ameuawa kwa kukatwakatwa kwa upanga. Aka kama anavyoripoti mwanahabari wetu Lofty Matambo.
Uchungu wa kumpoteza shemeji yake katika mazingira ya kutisha. Mwenda zake Edward Maruti wa umri wa miaka 35 alikutana na mauti yake mwendo wa saa 4 usiku wa kuamkia Jumamosi alipovamiwa na watu wawili, yeye na mkewe nyumbani kwake. Wakazi wanasema ni wahalifu wanaojulikana mtaani.
Na vile nilifika hapa wakunionyesha mtoto yangu, walikuwa wamemficha, wakasema ati hajakufa, hajakufa, wakanishika wakaniteremsha tena huko chini.
A family member tulimpata tukampeleka kwa station akawa released. Secondly, mimi mwenyewe nikampeleka station akawa released. Sasa ningeomba serikali nisaidie huyu mtu apatikane, aeleze ule mwenzake walishirikiana naye kwa haya mambo walifanya.
Katika uvamizi huo, mkewe marehemu Bridget Wafula alipigwa upanga wa jicho na mkononi akijaribu kumtetea mumewe.
Kijana wangu alikatwa katwa kwa kichwa tena akakatwa kwa uso.
Mkuu wa kituo cha polisi cha Kimilili Mwita Marwa alisema kuwa uchunguzi wa kina umeanzishwa ili kubaini chanzo cha mauaji, ijapo duru za kuaminika zinaarifu kuwa huenda Edward alishambuliwa kwa kuwafahamu wahalifu wakiwemo waliomuua msaidizi wa mbunge wa Kanduyi Peter Ocheng aliyeuawa katika njia sawa na hii siku mbili zilizopita, kilomita 15 tu kutoka hapa.
Marehemu alipata kuwataja wale ambao ni main suspects katika mauaji hayo. Tayari tumechukua note na tumechukua hatua mara moja, tumeanza kuwasaka kwa sababu ni watu ambao wanafahamika na raia wanazidi kutusaidia, tukiungana pia pamoja na chief wa hiyo area, na tunahakikisha kwamba hao wahalifu wawili watapatikana, watakuwa mbaroni wakati wowote kuanzia hivi sasa.
Polisi kukucha wamefika hapa saa 3 mchana na dakika 40, na wamekuja kama waka mti, wako na mapunduki na tear gas, tukashindwa wanakuja kupika nani, sababu wakati tuliwaitia ndio wakakutusaidia tupate huyo mtu. Sasa wanakuja saa 3 mchana na maneno yamefanyikana saa 2 wameenda.
Wakati huo huo, jamaa mwingine alikimbizwa katika hospitali ya Webuye akiwa hali mahututi baada ya kukatwakatwa na upanga kilomita 1 kutoka nyumbani kwake Edward usiku mmoja.
Ilikuwa ni hali ya kama revenge mission, kwa sababu kuna wenzake wengine, wenzake hao masuspects wako tayari, wako korokoroni.
Mwili wa mwenda zake ulipelekwa kwenye hifadhi ya wafu ya Webuye. Marehemu ameacha watoto wawili wa umri wa miaka 7 na wa 4. Lofty Matambo, NTV.